Tuangalie uwiano unaotakiwa kati ya majogoo na majike. Inapendekezwa kuwa jogoo mmoja akae katika kundi la makoo 10 hadi 12 la matetea. Hii husaidia majogoo kuishi bila mikwaruzo, kwani majike yakiwa machache na majogoo yakiwa mengi katika eneo moja hupelekea ugomvi wa kila mara wa majogoo. Pia majike yakiwa machache hupelekea kuchoshwa haraka na kuumizwa kutokana na kupandwa na majogoo wengi muda wote bila kupumzika na kupelekea kupata matatizo kama kunyonyoka manyoya ya mgongoni na shingoni na kuvunjika mabawa, huathiri utungaji wao na hata kupelekea kufa. Pili, fuga majogoo yaliyozaliwa pamoja. Hii ni kwa sababu majogoo yaliyozaliwa eneo moja yanakuwa yamezoeana, hivyo ni rahisi kuheshimiana na hivyo kuepusha ugomvi wa mara kwa mara baina yao. Hii ni kwa sababu endapo utaleta jogoo mkubwa aliyefika umri wa kupevuka katika kundi lao, huwa anachukuliwa kama ni mwizi na majogoo wengine. Hata hivyo, unaweza kuleta jogoo mgeni kutoka kundi jingine mradi tu asiwe amepevuka, na kadri muda unavyokwenda anapokelewa katika kundi na kukubaliwa. Pamoja na hayo, ieleweke kuwa kuna baadhi ya jamii za majogoo ambazo huwa ni makorofi na wasioweza kupatana na kuku wengine kirahisi, na hivyo huwa ni vigumu kwa wao kupatana na kuku wengine.